Ni wangapi kati yetu sisi leo tunaamka tukiwa katika amani na Allah subhanahu wa ta'ala akatupa afya katika miili yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala akatupa cha kututosheleza sisi katika siku kama ile, kisha juu yake amka mtu hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Utadhania kile alicho nacho ni haki yeye kuwa nacho. Kam minan nas, ni wangapi leo katika watu wanapoamka hakuna amani katika nchi zao, bali ni vita. Ni wangapi katika watu leo waamshwa na risasi usingizini? Ni wangapi katika watu leo wana maradhi aina mbalimbali? Nenda katika mahospitali utajua neema Allah aliyokupa. Ni wangapi katika watu leo ambao hawana chakula katika siku kama ile? Lakini huyu aliyepewa neema hizi zote bado ana malalamishi mengi. Katika malalamishi ambayo tunayasikia yameenea sasa katika mujtama ni kuwa riziki imepanda bei, lakini bado ile riziki waila. Usisahau aliyekuruzuku wakati kilivyokuwa bei yake iko chini ni yule yule atakayeruzuku wakati ile bei itakapopanda. Jiulize sababu yake ni nini. Usielekeze vidole kwa viongozi peke yake. Masahaba kulipanda bei Madina, fajau ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqalu ya rasul Allah sa'ir lana, tuwekee kiwango cha bei, watu wasio wakipandisha bei ya vitu. Qala sallallahu alaihi wasallam almusairu Allah, anayeweka bei ya vitu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mkimtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba istighfar kwa madhambi mnayoyafanya, Allah subhanahu wa ta'ala atawafanyia mambo mepesi katika hii dunia. Na mkimaasi Allah subhanahu wa ta'ala mtabaki mkitoa madukuduku yenu katika maredio, wallahi hakuna chochote kitakachobadilika. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Msiba wote unaowapata ni kwa kile kilichochuma mikono yenu, na Allah subhanahu wa ta'ala asema bali kuna mengi mimi nasamehe. Tushukuru ikiwa mtihani ni huu, kuna mengi atusamehe Allah subhanahu wa ta'ala.